Vile vile mnajua tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5 ama mnyama yeyote. Na pale mbele hapo katikati, mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation. Ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2, kama amekuumiza zaidi tunapigisha milioni 4. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali, bora bado huko area tunakushughulikia. Si namna hiyo? Na vile vile mambo ya snake bites na yale mengine, so tunapangana pamoja na nyinyi. Vile vile tumekubaliana ya kwamba vile nimesema hapa, ndani ya siku 60 wale wote ambao wamefanyiwa assessment na wamefanyiwa verification, watu karibu 7,000, tutawalipa pesa yenu ya fidia ndani ya siku 60. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunaweka uhusiano mzuri kati ya wananchi na mbuga zetu za wanyama wa pori na wanyama wa pori wenyewe. Vile vile mimi nataka tukubaliane vile tutasonga mbele pamoja. Hapa tena tunaanzisha mpango mpya. Niliwaambia mambo tumekujia hapa ni matatu, sio yale nilisema mbeleni mengine hapa ya conservation. Ya kwanza ni mambo ya fencing. Na sio fence tunaweka hapa Laikipia peke yake, tunaweka katika at least 6 of the counties that contribute the most in this challenge of human wildlife conflict. So jambo la pili tumekujia mambo ya compensation. Jambo la tatu tumekuja hapa ni kuanzisha mpango mpya. Kawaida mwananchi akipata matatizo, ili apate fidia, safari ya kupata fidia inakuwa safari ngumu sana, hata inashinda ile safari ya kwenda mbinguni. Unaenda kwa chief, unaenda kwa huyu, unatafuta warden, unaenda kwa wengine hapo, unarudi nyuma. Sasa tumehamasisha ili mwananchi akipata matatizo, sasa tutakuwa na mtandao ya kureport incident na kuhakikisha kwamba tunarahisisha mwananchi alipwe fidia kwa muda mfupi. Mtu hawezi kuwa ameumizwa na ndovu alafu anangojea miaka 5, miaka 10 ati ndio apate pesa yake. Tunataka hii kazi ifanyike haraka ndani ya miezi chache. Mtu ambaye amepata hasara, kama ni wanyama, kama umepoteza wanyama, wakulima, umepoteza mifugo yako, ama umepoteza mimea yako, ama mwananchi ameumizwa, iwe ni kazi ambayo inafanywa kwa hali ya haraka. So tutashirikiana, and that is the program we are also launching here. Sasa tutakuwa na vijana working with communities, ndio tuhakikishe ya kwamba kazi hiyo inafanyika kwa muda ambayo inafaa. Vile vile, ili kuhakikisha ya kwamba wanyama tuko na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanakaa pale kwenye mbuga zetu na sehemu ya misitu. Vile vile tumeweka mpango kuanzia Jumatatu tunaajiri game rangers ama askari wa wanyama 1,500 wapya. Na amri yangu ni kwamba zile counties ambazo ziko na shida hii ya mbuga za wanyama kama vile Laikipia wapatiwe affirmative action, wawe na vijana wengi zaidi kuliko zile counties zingine, kwa sababu wao ndio wanaelewa mambo ya wanyama na wao ndio wanaelewa machungu ya mbuga za wanyama ama wanyama wakienda kuharibu mali ya wananchi. Hiyo kazi ikiendelea, Bwana Director General na waziri, muhakikishe ya kwamba tunaendelea hiyo barabara.